Asante sana wapenzi watazamaji wa Ukuu wa Mwaafrika. Leo tena nipo na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Huyu ni mzee wa masahihisho. Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, karibu sana.
Naam.
Oh, umechangamka sana.
Asante.
Furaha yako ni nini bwana leo?
Mimi amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago.
Au sio?
Lakini Santiago yanapatikana Katoro, kanda ya Ziwa.
Katoro huko.
Lakini amani hiyo wanayo kule kule kanda ya Ziwa. Ya amani hiyo Mashariki ya Kati hakuna.
Au sio?
Yeye huko anakula hao si sangara na matoke, basi anaona kuna amani mbinguni.
Na matoke na nini na kuna migodi ya dhahabu huko.
Kwa anaona kuna amani, lakini amani hiyo kwa kweli Mashariki ya Kati ni kichapo kwa kwenda mbele.
Yeah. Kwenda mbele.
Yeah.
Tukianzia hapo hapo kwenye kichapo kwa kwenda mbele.
Mm.
Nasikia kwamba Benjamin Netanyahu anapumulia mashine.
Mm. Mm. Mm.
Kama ningekuwa mwandishi wa magazeti ningeandika kwamba Benjamin Netanyahu apumulia mashine.
Mm. Mm.
Yasemekana eti nini?
Mm. Mm.
Tuambie mwalimu.
Netanyahu ni kweli, kwa sababu kati ya watu ambao wanatakiwa kushtakiwa na hii mahakama ya wanafiki hii inaitwa sijui
ICC, yeah.
ICC International Criminal Court, kati ya watu wanaotakiwa kushtakiwa basi ni Netanyahu kwa sababu ya jinai za mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea katika taifa au kwenye mji wa nini, mji wa Gaza.
Kwa nini? Yani kwa
Ndio maana nakwambia kati ya watu ambao wanatakiwa kushtakiwa kwenye ile mahakama wafunguliwe kesi kabisa, basi alikuwa ni Netanyahu. Lakini kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu uliojaa uongo na uongo ndio unaaminika kwa haraka, basi tukashangaa kuona kuwa Vladimir Putin, baba mtakatifu huyu wa vita, baba paroko, ndio amefunguliwa nini ile arrest warrant ndio imeandaliwa kwa ajili ya kumkamata Putin kwa makosa 20,000.
Yeah. Kwa makosa mangapi?
Hata shetani mwenyewe sijui kama kwa Mungu kweli alikosea hayo makosa 20,000. Lakini haya makosa yote kapewa nani? Kapewa Vladimir Putin.
Putin. Yeah.
Kwa kitendo cha Putin kuondoa watoto kule Ukraine ili kuwaepusha na vita, kwa sababu alijua pale ni eneo linakuja unaita war zone. Maana yake vita vinakuja kutokea pale. Putin anawaepusha hawa watoto na vile vita. Putin anashtakiwa eti ameiba watoto, amewapeleka Urusi. Na mitoto ile ya Ukraine zina akili zile za nini za Ulaya Ulaya.
Ulaya Ulaya.
Sasa ilivyofika kule kaa imefika mbinguni vile. Kwa yenyewe ina enjoy kule, unaona? Maana chakula kipo, hawaulizwi ulizwi sijui nini, shule freshi na vitu vya namna hiyo.
Ya shule nini, ya. Yani kuenjoy bata sana. Yeah.
Lakini ni tofauti na Netanyahu. Netanyahu yeye alisema anaenda kusaka manyang'au hawa wazee wa Gaza pale Gaza. Alafu badala ya kudili na hao watu ameenda anaanza kuua raia. Unaelewa tofauti kati ya Netanyahu na Mtakatifu Putin?
Naelewa kati ya mtakatifu na nyamela.
Ehe, hiyo ndio kauli ambayo tunaweza tukaongea. Sasa wapendwa, tukisema hivyo sasa, nyinyi msiongee vibaya, sio tunaongea vibaya. Lakini kwa kweli katika mahakama ile ya ICC mimi ningetegemea yani waandae arrest warrant ya kumkamata nani? Kumkamata Netanyahu kwa jinai za mauaji anayoyafanya.
Netanyahu.
Sasa nirudi kwenye swali lako. Umesema Netanyahu anapumulia mashine. Sio kupumulia mashine, yuko ICU kabisa. Kwa sababu waandamanaji wameandamana na hawa waandamanaji wameandamana wakiwa wamezuia barabara inayoelekea bungeni, kwenye bunge la Israeli.
Yeah.
Linaitwa Knesset, kitu kama hicho. Knesset. Sasa unakitamka maana kuna K pale mwanzo, kwa hiyo inaitwa Knesset.
Yeah.
Hilo bunge la nini? Bunge la Israeli.
Israel.
Kwao wameandamana, wamezuia njia pale ili wabunge wa nini? Yani waone na ili wasipite, kwa sababu wanachokitaka wanataka Netanyahu aweze kuachia madaraka kama waziri mkuu wa nini? Wa Israeli. Jambo la kwanza, alishindwa kuzuia shambulizi la wazee wa Gaza tarehe 7 ya mwezi wa 10. Jambo la pili, wamejaribu sasa kuangalia mwenendo wa vita kwa muda wa miezi mitatu. Maana jana ilikuwa tarehe 7 mwezi wa kwanza 2024, na lile tukio kuanzia pale ambapo hao wazee wa Gaza walilipa ni operation walioipa mafuriko ya Al-Aqsa.
Yeah. Yeah.
Tunakumbuka ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka jana.
Mwezi wa 10.
Kwa mpaka jana zilikuwa zimetimia miezi mingapi?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu kamili.
Kwa katika hii miezi 3 kamili ni hasara kubwa sana ambayo Wayahudi wameipata, hasara kubwa sana ambayo taifa la Israeli limepata, na ni kwa sababu ya ubabe wa Benjamin Netanyahu. Kwa sababu kabla ya Netanyahu nyuma kule alikuwepo waziri mkuu mwingine alikuwa anatokea chama tofauti na Netanyahu, alikuwa anaitwa Naftali Bennett. Naftali Bennett alikuwa anaamini zaidi kwenye nini? Kwenye mazungumzo, kwenye diplomasia.
Mazungumzo.
Lakini Wayahudi wakasema hapana, huyu atafanya Israeli isiogopeke, kwa sababu lengo kumbe la Waisraeli ni kutaka taifa lao liogopeke.
Wao waogopeke.
Vile tunavyoambiwaga Israeli wale ni hatari sana. Yaani wale wanakufuata kama hata kama huko kuzimu. Wameshindwa kuwafuata wazee wa Gaza hapo, wako Gaza tu hapo, jirani tu hapo tena. Sasa wewe watakufuataje kuzimu? Umeelewa? Kwa hizo ni swaga tu. Kwa sasa hawa Wayahudi wenyewe wakasema kwa sababu huyu Netanyahu anasababisha kuwa taifa, I mean, yule Bennett atasababisha taifa la Israeli lisifanyeje, lisiogopewe. Hata Marekani mwenyewe ukiona anapitisha mavifaru, ameweka kambi za kijeshi huku, kaweka kule, lengo ni nini? Lengo ni watu watetemeke, vitisho, watu waogope.
Vitisho ya
Sasa mkiogopa pale wasi hey, Marekani is a super power, Marekani ni hii, lakini ndivyo hivyo. Lakini sasa mbona Putin katingisha hiyo? Mbona Putin amewanyoosha mpaka wanaomba po? Umeona? Kwa hiyo ndio maana sasa hawa sasa Wayahudi wanaandamana kule Israeli kumtaka Netanyahu. Ni 64% ya raia wote wa Israeli wanataka Netanyahu aresign, ajiuzuru Netanyahu.
wananchi ajuzu.
Na kitu kingine kinachowapelekea sasa hawa wakazuia barabara ya kuendekea huko bungeni, huko kwenye hilo bunge lao, hilo wanaita nini, Knesset hivyo, majina tusije tukatukana majina ya watu, bunge la Israeli tuseme tu bunge la nini la Israeli, basi yaishie tu hapo.
Hivyo ndugu yangu, bunge la Israeli tuseme tu hivyo, bunge ishe ya la Israeli ya
Sasa jambo lingine wanaandamana kusema Netanyahu inabidi ajiuzuru kwa sababu Netanyahu ametangaza vita na wazee wa nani? Wa Lebanoni, Hezbollah.
wazee Lebanon.
Netanyahu katangaza nao vita.
Kwa hiyo ina maana wale wananchi wa Israeli wana akili kuliko waziri wao, kwa sababu wanajua huu mziki kama umeshindikana kule balaa itakuwa kubwa.
Ndio tunaweza kusema hivi. Sio tu kuwa na akili kuliko wananchi wao, lakini raia wanaopigana ni watoto wao.
Aha.
Ye Netanyahu mtoto wake kampeleka lini vitani? Uone, umeona? Ndugu zake Netanyahu kawapeleka lini? Ingawa kuna taarifa wanasema kuna yule kaka yake yule aliyefiaga huku Uganda.
Uganda ya
Kuna wanasema mtoto wake naye alipelekwa kwenye uwanja wa vita, amechinjwa huko na wazee wa nini? Wazee wa Gaza.
amechinjwa.
Umeona? Lakini wanaopata uchungu ni wale wananchi, na wanachokilalamikia ni bajeti, inachukuliwa bajeti ambayo itakiwa ifanyie maendeleo ya taifa la Israeli, wanapelekea wapi? Vitani.
Vitani.
Wanaipeleka kwenye nini? Kwenye uwanja wa vita.
Yeah.
Na hapo kwenye uwanja wa vita sasa hivi vita vyenyewe Myahudi ashapoteza.
Kwenye tukiangalia ule ubabe wa Netanyahu na jinsi ambavyo amereact kwenye hii vita na jinsi ambavyo anapokea tuhuma nyingi za kushindwa kuokoa maisha ya watu wake, unaona kwamba kuna uelekeo wa yeye ku resign.
Netanyahu ni mbabe. Netanyahu hataki kuresign. Kwa sababu mimi ndo ningekuwa ndo Netanyahu mwenyewe, ningekuwa nisha resign, ningekuwa nimeshajiuzuru na tayari tumeongea maongezi na wazee wa nani?
Wazee wa Gaza.
Wazee wa Gaza. Kwa sababu pale hapana shida kuwa wakae tu kwa amani hivi. Lakini shida inatokea pale ambapo Myahudi anaendelea kumega ardhi ya nani? Ya wazee wa Gaza. Lakini nikupe siri iliyoko nyuma ya pazia. Siri iliyoko nyuma ya pazia, pale Gaza kuna mafuta.
Aha.
Kuna mafuta mengi pale Gaza. Kwa hiyo sasa Putin si amewakazia? Na alivyowakazia Putin wao jamaa si wakajua kuwa hamna shida, si kuna shamba la bibi. Shamba la bibi unalijua ni wapi?
Wapi?
Shamba la bibi ulijuaje?
Wapi? Afrika.
Sasa mbona unajidai hujui?
Tunaogopa kusema.
Afrika ndo shamba la bibi.
Shamba la bibi. Huku ndo wanakuja wanavuna tanzanite, wanavuna dhahabu, almasi na madini, kopa, kila kitu wanavuna nini.
Ndio kopa hivyo, Yes.
I say.
Shamba la bibi. Na juzi hapa ulisikia Wajerumani rais wao amekuja kuomba msamaha kwa ambayo wazee wao waliwafanyia wazee wetu kwenye ukoloni.
Yeah.
Ameenda Morocco lakini alikuja hata hapa Tanzania. Akasema okay, sawa tunakubali. Je, fidia? Kwa sababu umasikini wetu umesababishwa na wao.
Na wale jamaa.
Yani hivi sisi ni masikini hivi kwa sababu mataifa yetu haya ni masikini kwa sababu ya Ni mifumo wameitengeneza.
Maana yake msamaha wa mdomo sisi unatusaidia nini?
Watusaidia nini?
Yeah.
Lakini tukaambiwa kumbe hapana, ni Putin sikalianzisha kule, hawapi mafuta, hawapi gesi, kwa ndo maana wamekuja huku.
Ah, wamerudi, wamekuja kunyenyekea.
Wamekuja kunyenyekea ili
Wanakuja kama kondoo, alafu wakipata wanachokitaka wanaota mapembe.
wanakuwa mbwa mwitu. Umeona?
Ehe, twende sawa.
Kwa hiyo sasa wakajua hamna shida, Putin si alafu yule kiparangoto yule nakwambiaga siku zote hanaga akili yule.
Yeah.
Anaitwa nani? Olaf Scholz.
Yeah.
Yule wa kansela wa Ujerumani.
Mzungu wa hovyo.
Mzungu wa hovyo ambaye hajawahi kuzaliwa duniani.
Eh.
Lakini ndio kwa mara ya kwanza tumemuona.
Yeah.
Lakini sio huyo tu, kuna mwingine naye alijiuzuru.
Mm. Mm.
Alikuwa anaitwa Boris Johnson.
Mm.
Waswahili wanaitaga sasa Boris alafu Johnson.
Mm.
Kwa hiyo ukifupisha jina lake ni Bojo.
Bojo.
Bojo ni kopo la chooni. Ndio linaitwaga Bojo.
Kibongo bongo.
Bojo ni kopo la chooni.
Eh, sawa.
Ndio lile. Sasa wote wazungu hawa hawana akili hapa.
Yeah.
Sasa huyu kashauriwa na Marekani alipue bomba ambalo kansela yule aliyekuwepo kabla yake alikuwa anaitwa mwanamama Angela Merkel, si unamkumbuka?
Yeah.
Ndio alifanya mazungumzo na Putin, wakajenga ili bomba la gesi kutokea wapi? Kutokea Urusi kwenda mpaka Ujerumani.
Yeah. Yeah.
Yeye anadanganywa na Marekani, nenda kalipue, kumbe Marekani anataka Ujerumani ashuke kiuchumi, alafu gesi Marekani amuuzie Mjerumani kwa bei mara 4 kuliko ya Urusi, na gesi ya Marekani ni chafu.
Kalipue. Yeah.
Kwa wale wa Ulaya wakasema haina shida, si kuna shamba la bibi. Alafu shamba la bibi ni wapi?
Afrika, Nigeria.
Nigeria. Nigeria pale watachota kwa, wakaanza kujenga nini? Mabomba pale ya mafuta na gesi. Itoke pale Nigeria ipite Niger na maeneo mengine iende mpaka huku Spain.
Mm.
Spain iingie moja kwa moja wapi? Ulaya.
Yeah.
Ikatokea kidogo Niger pale wakaliamsha dude.
Wakaliamsha.
Wameliamsha dude, alafu kuja kushangaa kumbe aliyeko nyuma ya nini? Nyuma ya hawa wa Niger, maana wameungana sasa, yuko Niger, iko Burkina Faso na nini na hii Mali.
Mm. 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 Mali.
Sasa wanakuja kushangaa hivi kumbe ni paroko bwana.
Papa Loko, mtakatifu wa vita.
Mtakatifu wa vita Vladimir Putin ndio yuko nyuma. Wale jamaa wamenuna.
Eh.
Yaani Putin nafikiri hivi wakimkamata hivi tu anatembea njiani, wanamkatakata nyama, wanapikia kabisa nini?
Wanamla nyama mbichi.
Wanapikia mbwa, sio kumla. Mara hata kumla sasa kwa ndivyo hivyo.
Yeah.
Sasa wakapiga hesabu, sasa tunafanyaje? Okay, cha kufanya ni pale Gaza pana nini?
Pana mafuta.
Pana mafuta. Ndio maana ukasikia juzi taarifa za chini kwa chini ni kuwa Wayahudi wanasema tutawaomba rafiki zetu Israeli, tutawaomba rafiki zetu huko Afrika, hasa taifa la Kongo, ili wawatoe pale wa Palestina wawalete wapi? Kongo, ili kuepusha vita.
Yaani Wapalestina waje Kongo.
Yes, watoke pale waletwe Kongo. Na wao wanadai ili kuepusha nini? Kuepusha mauaji ya raia.
Sasa swali hapo ni kwamba wale Wapalestina wakija Kongo, maana yake waje kuwa watumwa au waje kuwa ni waje kuwa wakimbizi kutoka kwenye nchi yao wenyewe.
Watakuwa ni wakimbizi. Na ndicho ambacho sasa hawa wa nini hawa wa Palestina wao wenyewe hawakitaki hicho kitu.
Yeah.
Wewe utanifanyaje mimi niwe mkimbizi na unanyang'anya ardhi yangu? Ndio maana wale wazee wa Gaza wamewaambia msitoke hapa. Kwa sababu kinga ya wazee wa Gaza sasa hivi ni nini? Ni raia.
Raia.
Na wamewaambia raia msifanye nini?
Msitoke.
Msitoke hapa. Tupigane mpaka kieleweke. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa Netanyahu anapumulia mashine hata taifa lake lenyewe, viongozi ndani ya taifa la nini la Israeli hawamtaki Netanyahu kwa sababu ya ubabe wake.
Na ukisema kwamba wale watu waletwe Kongo, Kongo ipo tayari kuwapokea?
Sasa huko Afrika ndugu yangu wewe si unatujua sisi. Akili zetu si unatujua.
Wazee wa Doho Tabu.
Maana walisema kama sio Kongo basi itakuwa Rwanda.
Rwanda.
Lakini Rwanda pia wewe si unakumbuka hata serikali ya Uingereza ilikuwa imeongea na serikali ya Rwanda kuwa wale wakimbizi wahamiaji haramu wanaohamia kwenye lile taifa la Uingereza basi watakuwa wanachukuliwa wanapewa hifadhi Rwanda, na wakawa wamesainiana.
Wanaletwa Rwanda. Rwanda.
Sasa kama walikuwa wamesaini watakataa wa nini wa Palestina waje?
Mimi kitu ambacho nahofia ni kwamba mtu ametoka kule na tamaduni zake, sawa, kwenye nchi ambayo gopo anaongozwa kwa mifumo ya kidini, sawa, alafu anakuja kwenye nchi ambayo
Wataendelea na mifumo yao, lakini wale hawataki, sio kuwa wamekubali, hawataki pale, hawatoki.
mm,
Wanakuambia tuue wote, kwa sababu mpango wa nini wa Israeli ni kutaka kufutilia mbali pale wale wa Palestina, lakini pia kwa sababu uongozi wote wa ule ukanda wa Gaza uko chini ya Hamas.
mm, Hamas.
Kwa hiyo wanachokitaka wauondoe ule uongozi mikononi mwa nani?
Mwa Hamas, labda waweke watu ambao ni puppet watakaosikiliza matakwa yao. Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Sasa mpaka hapo tayari Hamas ina washirika wengi, ina mahandaki na silaha za kivita na nini. Israeli atatoboa kweli kuwang'oa wale jamaa pale?
Atoboe, labda atoboe maboksi, lakini vita kwa kweli amezidiwa. Ndio maana wakati anatangaza hii ya kwenda Lebanon, Marekani amemuonya, amemwambia bwana mdogo, hebu tulia kwanza. Tu lazima tu, kwa sababu wale wamekujengea mihandaki hiyo, na unaambiwa sasa aliyewasaidia ni askofu mkuu Kim Jong Un. Ndio amewasaidia kujenga nini?
Kwisha.
Kujenga mahandaki.
Hiyo handaki.
Yametoka kule Lebanon, yamekuja mpaka huku mpakani na nini na Israeli.
Yeah.
Na ni mahandaki ya ukweli. Sasa unaambiwa ni bora sijui mara ngapi kuliko haya ya Pehe, na ni bora kuliko haya ya Hamas.
Yanapitisha magari kila kitu.
Ukumbuke tu hapo Gaza tu penyewe Myahudi ameteseka kweli na haya mahandaki ya Gaza.
Yeah.
Sasa hilo la Lebanon ataliweza? Ndio maana Marekani akamwambia bwana mdogo, hebu tuliza munkari.
Hayo balaa.
Mimi nakushukuru bwana.
Bana, mimi nakushukuru mwalimu.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, nashukuru sana.
Wana ukuu wa Mwafrika, ndugu zetu kule wanapumulia mashine. Kwa hiyo kama tunaendelea kuwaombea kwa mujibu wa maandiko na Biblia, tuombe, tufunge na kuomba siku 30 milimani. Usisahau kusubscribe.